Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu walio hai. Leo ni majira mengine tena, nataka tukajifunze somo linaitwa mtu wa rohoni. Somo letu linaitwa mtu wa rohoni, kalabashanta makalabosi. Na Bible tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 mstari wa 37. Bible inasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni. Kwa wanataja mtu wa rohoni au nabii. Kwa jitu au mtu wa rohoni, of course sio maana yake sio nabii tu, lakini mtu wa rohoni ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu wa rohoni ni mtu ambaye anaishi kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Hapa haimaanishi kununa, wengine anakanuna hivi, kimwambia vipi, unasikia usinitoloni, sio acha ujinga, sio hivyo. Kwa rohoni sio kununa. Of course kila mtu yuko rohoni, ila hapo wanachomaanisha ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, anayafanya mapenzi ya Roho Mtakatifu. Jamani, amina hapo watoto wa Bwana, haleluya. So tunapoongelea mtu wa rohoni tunamaanisha jitu linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. So tusome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 pale tutaona kitu cha msingi sana kitakacho tusaidia. Haleluya, watoto wa Bwana aliye hai. Bible inasema kwa maana wale waufuatao, Rumi 8:5 nasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. So kuna watu wanaifuata Roho, wanafuata maongozi ya Roho. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa namna hiyo ndio wanaitwa watu wa rohoni. Nasema bali wale waifuatao Roho. Haleluya, wale wanaoifuata Roho uyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuna vitu ukiwa unaviishi wewe ni mtu wa rohoni. Hata kama unanena kwa lugha, kama kuna vitu fulani au unaviishi ambavyo ni vya kimwili, wewe ni mtu wa mwilini. Hata kama unanena kwa lugha shigidigidi shabaladabala au zichanganye. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana, watoto wa Mungu aliye hai. Ngoja nikusomee tabia fulani ambazo ukiwa nazo hizo, hata kama unahubiri kiasi gani, wewe sio mtu wa rohoni. Haleluya, haleluya. Lakini kabla sijaenda kwa mstari wa 6 unasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Haleluya. Kwa haya mambo ya kimwili unavyoyafuata, pointi yake ya mwisho kabisa ni mauti, ni kifo. Hakuna discussion nyingine, ni kufa tu. Haleluya, ni kufa tu. Mtu anayeyafuata mambo ya mwili anaelekea kufa. There is no, yani hakuna namna nyingine ya kukuelezea zaidi. Matendo yote ya mwili unaelekea kufa, na ukianza kuyaishi matendo ya kimwili inamaanisha wewe sio mtu wa rohoni, hauja qualify kuwa mtu wa rohoni. Haleluya, watoto wa Bwana aliye hai. Karabashai. Ngoja nikusomee sasa tabia Zinazomfanya mtu awe mtu wa mwilini, hata kama ananena kwa lugha mpaka anapasua dari. Watu wananena, wewe hujasikia watu wananena kama mashine vile za kukoboa. Aya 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 ya. Lakini pia nikutajie na andiko la mwisho litakalokupa msingi mzuri. Bible inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Nenda kwa Roho, ongozwa na Roho, ifuate Roho, usiufuate mwili. Na hapo mstari wa 17 Bible inasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Haleluya. Nasema roho na mwili zinashindana, ndio maana mtu hawezi kufanya anayoyataka kama ameamua kufuata mwili. Haleluya. Lakini sasa ukisoma jambo la ajabu sana, mstari wa 18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini. Anasema lakini mkiongozwa. Kwa hapa anakupa option kwamba ni jambo la uchaguzi mtu kumfuata Roho Mtakatifu au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Karabosaya la baba. Shapradigabasanta bradabarabos. Kwa mtu anachagua awe wa rohoni awe ni mtu anachagua kabisa kwamba mimi nimechagua kuwa mtu wa rohoni. Unachagua, na ukichagua Mungu anakutia nguvu kwenye machaguzi yako. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu walio hai. Haleluya. Ngoja sasa nikusomee maandiko ambayo yanaonesha matendo hayo. Wewe haujawahi kuwa roho. Yaani wewe sio wa rohoni, wewe ni wa mwilini typical. Sura yako ni ya mwili. Hata kama unatunenea kwa lugha mpaka unatoboa dari, wewe ni wa mwilini. Haleluya. Bible inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, kwamba mtu anayefanya haya mambo yuko mwilini. Haleluya. Amen. Bible inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Haya mambo ninayoyataja, kama unayaisha haya mambo, kama unayafanya haya mambo, wewe haujawahi, sio, inawezekana uliwahi, lakini sasa hivi wewe sio mtu wa rohoni, wewe ni mzushi. You have to change. Lazima uamue kubadilika, la sivyo wewe hata mbingu unaikosa. Mbinguni wanaingia watu wa rohoni tu. Haleluya. Amen. Ndio haya. Ya kwanza nataja uasherati. Haleluya. Namba moja ni uasherati. Uasherati ni nini? Uasherati ni kujihusisha na mapenzi kabla haujaoa au haujaolewa. Kwa tunapozungumzia uasherati ni mwanaume kijana au ni dada ambaye anaamua kujihusisha na mapenzi akiwa hajaoa au hajaolewa, kwa ngono yoyote, deep kissing zozote, mnabusiana, wengine wanakumbatiana kimahaba, wanakumbatana, wananatana hivi. Pumbavu wewe. Ndio maana mimi sina yaani ujinga sina. Kamwagi bibi yako, unaniagi vipi mimi bwana? Unanisumbua. Wengine miili yetu ukituagi tu unatuchochea moto, hataki ujinga. Ndio maana mimi sipendi mahagi. Ah, siyapendi. Sipendi. Ayayaya. Sipendi. Mimi ni Mswahili typical. Mimi sio mzungu.
Wazungu waache wafanye mahali. Na kuna Waswahili wengine mnajitia wazungu, wewe hujazoea hayo mambo. Mambo ya hugging unanasiwa kama wow, nakushika mgongo wow. Yaani na wengine hawashiki mgongo tu, wanashuka mpaka kwenye eneo la makalio wow, wow. Neti jinsi we mjinga wewe, uko mwilini. Yaani unafanya hivyo kwa sababu wewe ni jitu la mwilini. Haleluya. Anakuja sasa kwenye eneo la uasherati pia linabeba na uzinzi. Ndio maana chini kuna sema na mambo yanayofanana na hayo. Chini anasema na mambo yanayofanana na hayo. Kwa uasherati inaendana na uzinzi. Uzinzi ni hali ya mwanamke au mwanaume aliyeoa au kuolewa akafanya mapenzi nje ya ndoa yake. Tunasema hilo jitu limezini, ni lizinzi, nzinzi, nzinzinzi. Umeokoka, unajitia kelele eti unaoa mke wa pili. Wewe ni lizinzi, zinzinzi, zinzi, ndo wewe zinzi la kiwango cha Pro Max. Na wengine wamekubuna uzinzi, wanapenda wake za watu wengine na wao wameshaoa tayari, tamaa zinawaka. Wewe uko mwilini. Yaani ukiona pasta yoyote anatetea huu upumbavu, anasema yaani kuoa wake wawili sio dhambi, huyo pasta yuko mwilini, keshamaga rohoni, ni mzushi tu, na anachoongea anatetea matamaa yake ya ngono basi. No other thing. Anatetea matamaa yake ya ngono basi, atetei mwingine wala hubiri neno huyu, asikuchanganye. Mchungaji leo kanichanganya, katetea wake wawili. Mchungaji anasema tuonjane lakini tusibebe mimba. Umeona sasa hilo chungaji kweli nao hilo zushi. Hata kama ni mwinjilisti anasema tutesti mitambo, ni mpumbavu kabisa. Kala boshai manana kabaragariski. Mimi na miaka 26. Yaani mwaka huu natimiza mwezi wa 10 tarehe 8 natimiza miaka 26. Sijawahi kumbusu mwanamke, sijawahi kulala na mwanamke yoyote. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu mimi nimeamua kuchagua kuwa mtu wa rohoni. Nimekaa rohoni, sijakaa mwilini, nimekaa rohoni kwa jina la Yesu. Yaani kila siku naanguka, siwezi kusimama. Uko mwilini. Amua huo mwili unaokusumbua ukesha, uombeshe usiku hadi asubuhi, utajua kama wewe hiyo dhambi ya masturbation ulikuwa unaiendekeza tu. Utajua kwamba huo upumbavu unaofanya unalala na mkaka ni kwa sababu ulikuwa unauendekeza tu. Kesha, kesha, chagua usiku mmoja au kesha kwa siku 3 mfululizo. Mimi nakupa dawa, nena kwa lugha usiku mzima, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Wewe hapo ukichezewa tena na wakaka, ukichezewa tena na wadada, basi Mungu hayupo. Drill up yourself. Mwambie Mungu, nataka nitoke hapa. Kesha siku 3 tu, sio mfululizo uwa mwili. Utaona kama unaweza ukafanya masturbation. Hallelujah. Okay, niendelee. Unasema uasherati, uchafu. Hapo kuna uchafu wa kimwili kabisa na kuna uchafu wa kiroho. Uchafu wa kiroho ni uchafu za zambi za ushoga. Ushoga, Usagaji, kulawitiwa na kulawiti, huo hicho kitu kimevuka level za uasherati na uzinzi. Hiyo imeingia level za uchafu na ni laana. Mwanaume anayelawitiwa ni mchafu na ni laana kuu. Mwanamke anayejisaga, mwanamke anayeingiliwa kinyume na maumbile ni uchafu. Kama unaingiliwa kinyume na maumbile ni uchafu wa hali ya juu. Ni uchafu. Na uwezo ukaenda mbinguni ni mume wangu kinyume na maumbile. Kinyume na maumbile ni uchafu. Sasa kama ni mwanamke anafanywa hivyo na ni uchafu, mwanaume je? Yaani wewe ni kutoka kwenye uchafu. Huo ni uovu wa juu sana. Wewe ni shetani mwenyewe. Ama uko toka kwa jina la Yesu. Tafuta pastors ambao unaweza ukakaa wakakusaidia kutoka kwenye huo ushoga na usagaji. Tafuta pastors. Tafuta watu wa imani. I have a bishop. Mimi nina askofu wangu, the Bishop Paul Israel Shaba. Ni jitu la rohoni kweli kweli hilo baba. Nitafute. Nitafute. Tafute Bishop Paul Israel. Atakusaidia sana. Hallelujah. Na atakuvusha kabisa. Okay. Kwa kuna uchafu, kuna ufisadi. Fisadi huo. Jitu lilifisadi linaiba mahela, linalimbikiza mamali, ni fisadi tu. Ukiona wewe ni fisadi, hata kama uko wapi, wewe ni mtu wa mwilini. Ibada ya sanamu, kuabudu sanamu, kuabudu ng'ombe, kuabudu miti, kuabudu mizimu, yote ni ibada ya sanamu. Pia ibada ya sanamu sio tu huko. Kitu chochote unachokipenda kuliko Mungu au kitu chochote unachokipa muda mrefu kuliko Mungu wako, hicho kitu kinaitwa sanamu yako. Pale unakuwa umefanya ibada. Kama ni mpira, kuna watu wanaacha mpaka ibada wakaangalia mechi za Simba, mechi za Yanga, mechi za Azam, mechi za Manchester. Na wewe kweli eti unaenda unaacha ibada kwa ajili ya mechi kama za timu kama za Simba? Of course mimi mwenyewe waga na Simba waga kicheza waga na fly fly, lakini sasa siku hizi ya ovyo inafungwa mno, na yetu nayo naenda naangalia Simba na unaacha hadi ibada. Wewe ni kilaza wa juu sana. Kwa ukiendekeza mamipira, ukiendekeza mavitu mengine akiwa yanakulia muda wako, ma season, wengine season, wengine tamthilia, muda wako wa season ni mkubwa. Muda wako wa kufuatilia Azam TV ni mkubwa zaidi ya muda wako wa maombi. Wewe umeingia kwenye kufanya ibada za sanamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu akusaidie, acha hayo mambo. Huwezi ukawa mtu wa rohoni kwa kuendekeza mambo ya kipumbavu kama hayo. Hayakupi faida yoyote. Roho yako haikui, roho yako inazidi kuwa dhaifu. Kalabosaya la manta prelida. Roho yako inazidi kuwa dhaifu. Amua kubadilika na Yesu atakusaidia sana. Haleluya. Tuendelee sasa. Nasema uchawi. Mtoto anayehusika na mambo ya kishirikina, ulozi, uchawi, huyo hawezi kwenda mbinguni. Huyu ni jitu la mwilini, haongozwi na roho, ni jitu la kimwili. Na uchawi huko wa aina mbili. Kuna uchawi huu kabisa, uchawi kama uchawi kabisa wenyewe wa kupana ungu, lakini kuna uchawi wa maneno. Kuna watu ni wachawi wa maneno. Maneno yao yamewarudisha wengine nyuma. Maneno yao yamewafanya watu waache wokovu. We ni mchawi, umekosa tu uungo na vifaa vya kupaa, lakini we ni mchawi kabisa. Na uwezi ukaenda mbali na uchawi wako huo, ujinga huo. Waambia watu maneno makali, unasema yani huyo mchungaji, mseme mchungaji huo, sisi wenyewe tu tunamvumilia huyo mchungaji, mchungaji wa ovyo. We ni mjinga. We ni mjinga sana. Haleluya. We ni mchawi.
Unawafanya watu waache wokovu kwa maneno yako. Wewe ni mchawi. Acha. Yaani kama uliwahi kuona kuna mtu karudi nyuma kwa sababu yako, wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Hatuna neno jipya la kuambia zaidi kusema kwamba hongera sana, wewe ni mchawi. Uliokosa tu ungu, ila wewe ni mchawi wa maneno. Okay, tutoke uadui. Uwezi ukawa una uadui na mtu eti afu unajisifia adui yangu yule, muombe adui yako njaa. Wewe ni mjinga, wewe una akili. Wewe ni mtu wa mwilini sana kama una uadui na mtu. Na mabifu bifu, ugomvi, unakuwa una maugomvi ya ovyo. Wewe ni wa mwilini. Jitu lenye yani linapenda magomvi ni jitu la mwilini sana. Hilo sio jitu la rohoni. Haleluya. Lakini mengine wivu, na mawivu hilo, wivu mkali, wivu usioelezeka. Ukiona hayo mambo, wewe ni mtu wa mwilini. Yaani mwenzio akialikwa unaumia, mwenzio akisifiwa unateseka. Siku hizi makanisani watu wanawekeana sumu. Watu wanawekea sumu pastors wao kwa sababu ya wivu. Ni wivu tu. Mtu anamwonea wivu pastor kwa sababu pastor anakula mafungu ya kumi. Anaona wivu eti naumia sana. Kwa nini pastor kila siku yeye anaamua kuweka sumu? Mwingine yani pastor kila siku anahubiri tu yeye. Atupi vijana wake tuhubiri. Wewe ni mjinga. Kwani madhabahu ulipewa wewe? Ni mtoto tu hapo unalelewa, acha uende azimu, nenda ukafie mbele huko. Haleluya, watu wa Bwana ni hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tunaelewana hapo, tuko darasani eh? Safi kabisa. Kwa hiyo wengine wana hasira mpaka anajisikia hasira zangu zikinipanda mpaka natetemeka. Hai, wewe ni mpumbavu. Biblia inasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Unajisifia hasira kwa sababu wewe ni mpumbavu, na hasira ni jambo la kimwili kabisa. Haleluya, amen. Kala bosaya manta pregedebos. Fitina, unafitinisha watu. We ni mtu wa mwilini, ni una fitina kweli kweli. Faraka, unafarakanisha watu. We ni mtu wa mwilini. Uzushi, unazusha mambo kwa kiwango cha juu sana. We ni mtu wa mwilini. Usuda, una usuda, una kijicho wewe. We ni mtu wa mwilini, una lolote, usitusumbue. Ulevi, wewe ni mtu wa mwilini. Ulafi, we ni mlevi, ni lilevi la mpira, ni lilevi la pombe, ni lilevi la sigara, ni lilevi. Mwingine ni mlafi, unafanya vitu bila kiasi. We ni mlafi na we ni wa mwilini tu, usitusumbue. Na Biblia inasema na mambo yanayofanana na hayo. Haleluya. Anasema na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu wa hivi hawataurithi ufalme, sababu ufalme wa Mungu ni wa watu wa rohoni. Kuna mambo yanayofanana nayo kama utoaji wa mimba. Ukiona unatoa mimba, we ni mtu wa mwilini. Unakiua kiumbe cha Mwenyezi Mungu. We ni kiumbe cha mwilini. Yaani we ni mtu wa mwilini sana. Ukiona wewe umeokoka na dukani kwako unauza sigara, we ni mtu wa mwilini. Kuna mchungaji mmoja amechanganyikiwa, anasema walokole wengi mnaleta walokole mpaka kwenye biashara. Yaani eti mnaogopa kuweka sigara. Mimi nimewaambia washirika wangu waweke sigara. Bro, mtumishi wa Mungu, usifanye hivyo. Usiongee hicho kitu, mtumishi wa Mungu. Mimi ninamheshimu sana. Usiongee haya mambo. Sisi tuliookoka mpaka biashara zetu zinaanzia rohoni.
Baraka za mlokole haziko mwilini, ziko rohoni. Sisi tuna survive kwa hela, tunaishi vizuri, Mungu anatubariki kwa sababu rohoni tunafanya vizuri. Kama ulikuwa hujui, biashara yoyote haiwezi ikaenda bila kuhusishwa na mambo ya kiroho. Ndio maana kuna watu wanakuambia wewe usiombe, lakini wao wanaenda kwa waganga. Haleluya! Yaani hakuna kufanikiwa bila kuwa na upande mmoja rohoni. Hata wazungu unaowaona, aidha wawe watoaji au aidha wawe watoaji kwa shetani, wanajiunga vyama vya kishetani ili wakafanikiwe. Sasa wewe unasema eti uza sigara. Umeokoka, usiuze sigara. Mungu hapendi. Ni uchafu, ni uovu. Kwanza unawezaje kumuuzia mtu kitu kinachoenda kumuua? Bible imeandikwa, pakti imeandikwa sigara ni hatari kwa afya yako, na wewe unaiuza ili ukaiue, ukamuue baba wa mtu, ukamuue mtoto wa mtu, ukamuue mke wa mtu. Atakapoivuta sigara unampunguzia maisha yake ya kuishi. Usiuze sigara, wewe umeokoka. Sasa eti kama mtu anakuruhusu uuze sigara, atakuruhusu uuze hata pombe. Zile pombe za kupima ndogo ndogo zina soko zile, utasikia uza. Huko ni kukosa akili ya rohoni. Hana akili ya rohoni mtu anayesema hivi. Amua kuokoka na kuwa mtu wa rohoni. Sio hiyo, bora sigara ndogo. Siku hizi mtumishi anafundisha madhabahuni mahusiano, jaribu jaribu mpaka yatakapoweki, mpaka yatakapotiki. Yaani jaribu leo kaa na huyu, kesho kaa na huyu. Yaani jaribu jaribu watu wengi ndo utamjua mtu sahihi. Sasa huyo sio mhubiri anayesema hivyo, huyo sio, ni mzushi tu ambaye yuko madhabahuni, na wala sio mtu wa rohoni huyo, na hajawahi kuwa mtu wa rohoni, kwa sababu watu wa rohoni wanaelewa haya mambo. Haleluya. Wanaelewa haya mambo kwamba sisi hatubahatishi, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna mwingine anasema kuongeza mke wa pili sio dhambi, ila dhambi kumwacha mke wa kwanza. Jamani, huko sasa ni kuchanganyikiwa sana. Mke ni huyu. Ukiona unaongeza mke wa pili, hata kama unajitetea vipi, wewe ni mtu wa mwilini. Ni mtu wa mwilini wewe. Wewe ni mtu wa mwilini. Na hauna na umeshaacha kumtumikia Mungu au mtumikii Mungu. Mtu anayesema haya mambo amtumikii Mungu, ameshaacha. Acha. Haleluya. Wengine wanaweka mpaka mashindano ya umisi makanisani. Kwa hiyo watu wanashindana umisi, amevaa kimini kanisani. Aisee, jamani, ni mambo ya ovyo. Lakini kwa sababu kanisa limekaa sana mwilini, kanisa limehamishwa rohoni, watu wanatafakari mambo kimwili. Siku hizi kila anayesoma theolojia anasema kaitwa. Bro, haujaitwa wewe. Au kusoma theolojia maisha ndo umeitwa. Haleluya. Haujaitwa eti nina degree au nina masters ya theology, nina uchumbe mwingi, nina jumbe zaidi ya 100. Bro, mimi sijasoma hayo mambo ya theology. Nimeandika vitabu 42. Kavisome vile vitabu utaona. Utaona mule. Unaweza jamaa amesomea wapi? Kuna shule inaitwa shule ya Mungu. Mungu anamfundisha mtu aliyemuita. Mtu aliyeitwa na Mungu anafundishwa na Mungu. Theolojia sio mbaya, hata mimi nitaenda kusoma. Lakini kama Mungu amekuita, anakutrain yeye. Haleluya. Hapo ndo atakwambia.
Usinywe pombe, kunywa pombe ni dhambi. Haleluya. Okay. Mambo haya mtu akiyafanya anakuwa ni mtu wa tabia za kimwili na ni mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni ana tabia zake. Mtu anayeongozwa na Roho, mambo haya utayaona kwenye maisha yake na lazima yafuatane naye. Haleluya. Mstari wa 22 Bible inasema, lakini tunda la Roho, matokeo, tunda ni matokeo ya Roho Mtakatifu, ni upendo. Mtu anayeongozwa na Roho ana upendo, ni furaha, ana furaha, hajanuna nuna tu, ni mtu wa furaha. Ni amani. Alafu tena anasema amani. Kwa hiyo ni upendo, furaha, amani, anakuwa na amani. Uvumilivu, anakuwa mvumilivu, hana papara na mambo. Utu wema, ni mtu mwema. Fadhili, anajua kufadhili watu. Uaminifu, ni mwaminifu. Changamoto nyingine ya watu waliookoka sio waaminifu. Wengi sio waaminifu. Na in fact ukiwa mtu wa roho, ukiwa na upendo, huwezi ukazini na mdada, huwezi ukalala na mdada kama wewe ni mkaka eti nina upendo sana. Huwezi ukalala naye kwa sababu utajua madhara yatakayompata huyo binti na utamheshimu. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo tuna hiyo kuna uvumilivu, kuna utu wema, kuna fadhili, uaminifu, kuna upole. Alafu tena kuna kuneng'etwa kiasi. Useme upole kiasi, sio upole kiasi, ni upole. Inabidi uwe mpole, hamna kiasi cha upole. Upole ni upole. Alafu kunakuwa na kiasi au kuwa na kipimo, unakuwa una kipimo. Haleluya. Anasema na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Watu wameusulubisha. Mtu wa rohoni ameusulubisha mwili, haufuati mwili, hafuati matakwa ya mwili, ameusulubisha mwili. Haleluya! Kwa mtu unausulubisha mwili na Yesu anatukuzwa. Na mstari wa 25 unasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa mtu wa rohoni haya mambo inabidi uyaone: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, kiasi, uaminifu, upole na kadha wa kadha. Haya mambo inabidi tuyaone kwa mtu wa rohoni. Lakini yale matunda, yale mambo mengine ya mwilini tukiyaona tunajua wewe sio, hata kama unanena mpaka unagaragara chini, wewe sio mtu wa rohoni, wewe ni mtu wa mwilini sana. Na jina la Bwana libarikiwe sana. Ubarikiwe na Bwana, usikose audio nyingine, na ukisikiliza mtumie na mtu mwingine, share ili umsaidie mwingine aweze kujua mtu wa rohoni ukoje, ili naye asiingie kwenye mkupuo wa watu wa tabia za kimwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akutunze katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.